Sababu nyingine au dalili nyingine ambayo ni ishara au kiashiria kwamba ni usaliti katika mahusiano au ni dalili za usaliti katika mahusiano, basi anakuwa anataka kujua ulipo kila mara. Yaani hataki umfiche chochote, anataka ajue uko wapi, unafanya nini. Yaani anakusumbua sana, anataka kujua wewe uko wapi, uko wapi, kwa sasa hivi uko wapi. Kila mara anataka kujua ulipo, umefika wapi, si unafanya nini. Yaani anataka zijue ratiba zako vizuri, yaani vizuri, aviweke mkononi, yaani ratiba zako aziweke mkononi, azijue, yaani ziwe kichwani kabisa. Umeona, sio kila mtu anayetaka kujua ratiba zako basi anakuonyeshea kwamba anataka kutengeneza wepesi wa kuwa na kusaliti. Hapana. Kuna mwingine ni kwa ajili ya maendeleo mazuri kwa baadaye. Kuna mwingine ni kwa ajili ya kukusaidia kumanage vizuri mambo yako. Lakini pia kuna mwingine ni kwa ajili ya kukuwajibisha kwenye mambo yako ya msingi. Anakutengenezea mfumo kwa ajili ya kukuwajibisha. Na siku zote binadamu huwa tuna mtindo ambao sio wa kuwajibika. Yaani huwa hatuwajibiki kwenye mambo yetu, ni mpaka tutengeneze mifumo ya mtu kutuwajibisha. Na mtu wa kukuwajibisha anaweza akawa ni mpenzi wako, anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni mzazi wako, anaweza akawa ni mentor wako, anaweza akawa ni meneja wako, anaweza akawa ni kocha wako. Na ndio maana Messi na Ronaldo duniani ni wachezaji maarufu sana duniani, lakini haimaanishi kwamba wako peke yao. Kuna meneja wao, kuna kocha wao. Kocha unaweza ukamchukua ukamweka hata hapo, ukampa penalty akakosa goli, lakini ni kocha wao. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye hali ya maisha ya kawaida kila mtu huwa na kocha wake kwenye mambo ya msingi. Na huyu kocha pengine anaweza akatamani kujua ratiba zako. Kwa hiyo mwenzi wako anaweza akatamani pia kuzifahamu ratiba zako kwa ajili ya maendeleo mazuri and better performance kwa kitu unachokifanya. Lakini sasa hapa inakuwa ni vice versa. Anatamani sana kujua ratiba zako ili aweze kukuweka mkononi, yani akushike mkononi, aweze kufanya mambo yake kwa uhuru pasipo wewe kujua, kwa sababu anajua kabisa kwamba leo yupo sehemu fulani, hawezi akaja. Kwa hiyo ninaweza nikanyanduliwa au ninaweza nikanyandua kwa ubora kabisa, kwa amani kabisa, hata yeye asijue chochote. Umeona? Sasa unapokuwa unabaini kwamba mbona huyu anahitaji sana kujua ratiba zangu kulikoni, basi unatakiwa ufanye hata utafiti wa kujua kwamba it is for better development au ni kwa ajili ya yeye kunishika aweze kuniangusha au aweze kufanya mambo yake vibaya tofauti na mimi, aweze kufanya mambo yake kwa namna fulani ambayo mimi nisifahamu, nisije nikamgundua, nisije nikamjua, nisije nikambaini. Kwa hiyo ukijiridhisha, basi unakuwa huru kumpa ratiba zako, lakini usitoe tu ratiba zako bila kufanya pia uchunguzi wa kujua ukweli. Umeona? Ni vyema kufahamiana vizuri kabla hamjachukua maamuzi ya kufanya chochote kile. Ni vyema mfahamu madhara na fursa kabla hamjachukua maamuzi fulani kwenye mahusiano yenu, kwa sababu the way mtakavyokuwa baadaye ni matokeo ya maamuzi ambayo uliwahi kuyafanya kumruhusu mwenzi wako ayafahamu. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unajilinda sana basi au unatengeneza sana amani katika mahusiano yako, basi tafuta kujua fursa na madhara zaidi ambayo yanaweza katokea kwenye chochote kile ambacho unaweza ukaamua akifahamu mwenzi wako. Na hii ni sehemu ya 22. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe ili ujiunge nasi katika familia yetu, na utakuwa wa kwanza kupokea mafundisho yetu na kila updates ambazo tutakuwa tukizituma kila siku. Na hivi karibuni nimekuwa nikizungumza, tutakuletea vipindi vya sababu za usaliti katika mahusiano. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pengine labda ninavyozungumza hivi, wewe uliwahi kumpa ratiba zako sana mwenzi wako Kila napokuwa nakuuliza namwambia nipo sehemu fulani, mpaka ukaona unajikuta unaichora ramani yako ya ratiba unamtumia. Anakuwa anajua kabisa kwamba, yani anakuwa anaisoma tu ramani, leo huyu atakuwa hapa, akikwama alisema atakuwa huku, itokee emergency alisema atarudi nyumbani. Kwa hiyo anaijua ratiba yako mwanzo mpaka mwisho, mpaka na zile alternative za kwamba ikitokea umefeli hapa basi utakuwa umeenda huku, ikitokea na huku pamekwama basi utakuwa nyumbani, ikitokea vitu vimeshindikana basi kunakuwa na kitu fulani au jambo fulani utakuwa unalifanya. Anajua kabisa. Sasa ulijikuta ukiwa unampa kila taarifa ya ratiba yako, lakini kilichokuja kukukuta kumbe alikuwa anaitumia hiyo fursa ya kujua ratiba yako ili kuwa anakusaliti vizuri, ili awe anakusaliti vizuri, alafu kaja ukabaini. Basi tuandikie comment na tuandikie ushauri wako na shauri nini, ili tuendelee kujifunza sote, na mimi pia nitakujibu. Health life to you.